Na wale ambao walichukua mashamba mengi zaidi ndio wametutawala kutoka wakati huo mpaka sasa hivi. Wale ambao walichukua uchumi wa shamba vile vile wachukue uchumi wa mafuta. Nyinyi mtakuwa watumwa milele. Uhuru hatakuwa rais 2017. Mimi nawahakikishia. Lakini mtacheza ile itatakikana mcheze, mkitaka uchumi wa mafuta usiwe au usifanywe vile uchumi wa mashamba ulifanywa.
Jirongo kwa sasa rais ni Uhuru, upende usipende. Wewe ulikuwa kwa serikali ya Moi, umefanyia Waluhya nini? Na kama ni mambo ya mashamba, hata wewe umenyakua mashamba Jirongo. Mimi ni seneta wa Nairobi na Kidero governor anajua. Jirongo ako na shamba ekari 1500 pale Ruai. Gania Waluhya wa Nairobi. Wakati ulikuwa unaenda kupiga watu huko, mimi ndo nilikuja huko kupigana na polisi kuhakikisha utoi wananchi huko. Kwa hivyo kama sisi ni waizi, hata wewe ni mwizi nambari 1 Jirongo. Ulikuwa kwa serikali ya Moi, mashamba uliiba. Kwa hivyo kuja hapa, hawa wananchi wako na haki yao ya kikatiba kuchagua ile serikali wanaotaka. Na mimi nimesema kwa niaba ya serikali, niko chini yenu kwa magoti, nitahakikisha mimi kama seneta wenu serikali inawafanyia kazi. But kutukana rais kwa madhabahu ndani ya kanisa, hiyo ni makosa. Lakini kama tuko na makosa kama serikali, tuko tayari kukosolewa kwa njia ya sawa. Rais wa Kenya aheshimiwe. Kesho rais mwingine akuwe hapa. Kwa mfano kama ni Raila, mimi nikitukana Raila, watu wa ODM watasikia raha kweli? Hawawezi. Kwa hivyo tuheshimiane, kama makosa iko ikue, lakini iongelewe kwa njia inayofaa. Serikali hapa mmekosa hivi, endeni hivi. Mimi siwezi taka kura yangu ya Kangemi iharibike, kura yangu ya Luhya iharibike. Nitakuwa mtu wa kwanza kuja hapa kusimamia haki ya Waluhya Kangemi. Kwa hivyo watu waheshimiane, Waluhya waheshimiwe, makabila zingine waheshimiwe, na Kenya, Nairobi, Kangemi tuipeleke mbele na siasa iliyokomaa.